Karibu sana hapa katika YouTube channel yangu, na nimerudi tena na moja ya video ambayo ni ya msingi sana. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba pengine nikiwa na account ya dola 100 natumia lot size ipi, naweka orders ngapi? Kiukweli sio jibu sahihi, sio jibu sahihi kwa sababu kiasi cha orders ambazo naweka au lot size ambayo naweka haitegemeani kabisa. Sawa, haitegemeani hata kidogo kuhusiana na mtaji wako. Sisi tunaelewana hapo? Kwa maana ya kwamba mtaji wako unategemea ile percent ambayo uko tayari kuiriski. Yaani kwa mfano unataka kuriski 3%, si ndio? 3% ya akaunti yako, na akaunti yako ni dola 100, maana yake hiyo ni dola ngapi? Ni dola 3. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Sasa ikitokea una trade ambao stop loss yake ni 10 pips, maana yake ili uweze kuriski dola 3 na ni currency za kawaida, maana yake ni nini? Maana yake hapo hautatumia 0.01, unaweza ukatumia 0.03 kwa sababu 0.03 kwenye pips 10 ni sawa sawa na dola ngapi? Dola 3. Si kama tunaelewana? Au ukatumia 0.01 hadi 3. Si tumeelewana? Ukitumia 0.01 hadi 3, maana yake inaweza ikawa inatumika kwenye risk management. Kwa sababu kuna wengine wana close half, wanafanya nini sasa ili ku close half, kwa sababu hauna magic keys, unaweza ukatumia hiyo njia ya kudivide hizo orders na ikakusaidia wewe kwenye risk management. Kwa hiyo kiasi cha lot size na namba za orders ambazo utaweka haitegemeani na nini? Na balance yako. Yaani hamna kanuni ya moja kwa moja. Ukiwa na dola 20 unaweka order ngapi? No, no, no. Ukiona una trade hivyo haujui risk management. Na mtu wa namna hiyo lazima tu utachoma. Kwa sababu moja ya kitu ambacho mimi kilinichelewesha ni hicho. Unaweza kuwa unaijua forex vizuri kabisa. Yaani ukikaa hivi kuzungumza watu wanasema yes, lakini ukirudi kwenye real market ikawa bado ni shida kwako. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu na ukishikilie kweli kweli. Ni vyema zaidi ukafahamu hivyo, usikalili, sawa? Kama una riski 5% then you know utatumia kiasi gani. Kama ni 5% hiyo imeenda sana, ni dola 5. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kama ni dola 5 na stop loss yako for example ni pips 20, sisi tumeelewana mpaka hapo? Maana yake hapo itakuforce utumie, kwa sababu ni pips 20, unatakiwa upige calculations kwamba natumia lot size ya ngapi ili ni risk dola 5. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ni vyema zaidi ukafahamu, kwa sababu ukitumia 0.01 utakuwa umeriski dola 2. Ukitumia 0.02 utakuwa umeriski dola 4. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So mwingine unaweza kukuta hapo anatumia 0.0, kwa sababu kama haina point, ingekuwa na point ungechukua 0.025, ila because haina point maana yake unaweza ukaishia kwenye 0.02 ambayo ni dola 4. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Sio kitu kibaya as long as haujavuka ile percent ambayo unatakiwa kurisk. Utakiwa kuvuka ile percent. So kaa chini na strategy yako, backtest ufahamu accuracy yake ni asilimia ngapi, alafu ukiangalia balance ukajua kabisa kama accuracy yangu mimi ni asilimia 40, maana yake kwenye trades 10, si ndio, nina uwezo wa kupata trades 4 na kukosa trades 6, kwa maana ya kwamba accuracy rate yangu ni asilimia 40. Lazima ukae ujue sasa kwamba ikitokea nikakosa hizo trades 6 zote mfululizo kwa hii risk percent ambayo naitumia, je, nitachoma account au bado itafanyeje? Itaishi. Very easy. Yaani ukicalculate kwa namna hiyo itakusaidia sana, na ni vyema zaidi ukarudia hii video kwa sababu ninavyozungumza ni point nzito. Don't just take it alafu ukachukulia juu juu. No, no, no. Hizo numbers ambazo nimetaja unaweza ukazirudia, zitakusaidia sana sana sana. Affidavit bado zinapatikana for verification, lakini pia training za online kupitia Zoom zinaendelea kila siku. Nitakuwekea link ya kujoin hapo kwenye channel yetu ya WhatsApp ambapo natoa updates ya baadhi ya trades ambazo tunazitrade pia kwenye volatility index, gold, US30, Nasdaq.